All Saints Cathedral jijini Nairobi.
Naibu kiongozi wa chama cha Jubilee Fred Matiang'i ameutuhumu utawala wa sasa kwa usimamizi mbovu wa ufisadi na ufisadi uliokithiri katika idara ya uhamiaji. Matiang'i ameonya kuwa uadilifu wa nyaraka za uraia wa Kenya upo hatarini, akidai kuwa mfumo wa usajili wa raia umeingiliwa kwa njia inayoweza kuathiri usalama wa taifa. Na kama anavyoarifu mwanahabari Fatma Chidagaya, matamshi hayo yanajiri saa chache tu baada ya makala ya uchunguzi ya KTN kufichua mtandao wa siri ambao unaodaiwa kuhusika na biashara haramu ya kuuza vitambulisho.
Akiandamana na viongozi wa chama cha Jubilee, naibu kiongozi wa chama cha Jubilee Daktari Fred Matiang'i hakusita kueleza msimamo wake, akizungumza kile alichokitaja kuwa tishio kubwa kwa usalama wa taifa. Matiang'i aliushutumu utawala wa sasa kwa kuruhusu ufisadi kuingia katika mfumo wa usajili wa raia kwa kile alichodai ni maslahi ya kisiasa baadaye.
That cartel of evil that is selling our documents, that is interfering with our identification documents, all of it driven by the desire to create fictitious numbers and fictitious identities to facilitate voting of even non-Kenyans during the 2027 general elections.
Madai hayo yanajiri kufuatia makala maalum ya uchunguzi yaliyopeperushwa jana usiku na KTN, yaliyofichua mtandao unaodaiwa kuuza kinyume cha sheria vitambulisho vya kitaifa, pasipoti na vyeti vya kuzaliwa kwa raia wa kigeni pamoja na makundi ya uhalifu. Akitegemea tajriba yake ya awali katika sekta ya usalama, Matiang'i ameonya kuwa mapungufu hayo yanaweza kuharibu hadhi ya Kenya kimataifa na hata kuisababisha nchi vikwazo kutoka kwa washirika wake wa kimataifa.
Because of mistakes that had been made before, such as these ones are making, of issuing our passport through corruption, fraud, and systems that are totally disrespectful of our nationhood. As a result of that, our citizens began having problems getting clearances and getting visas to South Africa. Our passport will be downgraded, our travel documents are going to be questioned, and the credibility of the things we do, including our identification documents, is now in jeopardy.
Fatma Chidagaya, Runinga ya KTN.
Unaendelea kutazama taarifa za KTN leo. Mtazamaji, tunakwenda kwenye pumziko fupi, nitarudi baadaye. Kuna taarifa zaidi, bila kusahau taarifa za michezo. Usiende mbali.